Kingwendu, kuna wakati fulani hivi, wakati nafikiri nilikuwa nasoma mimi, niliona umechukua fomu ya kugombea ubunge kwa tiketi ya CUF. Najua pengine kuna watu hawafahamu kama Kingwendu pengine aligombeaga ubunge huko Dar es Salaam. Ilikuwaje ile moment ya kugombea ubunge? Yani nani alikushawishi kwenda kuchukua fomu na uingie rasmi sasa katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge?
Mimi sikushawishiwa na mtu yoyote, ila mwenyewe ikanijia ghafla kwamba napenda siasa, unaona. Na baada ya kuona lile dimbwi la wasanii pia wengi wanagombea, kina Profesa J, unaona bwana, kipindi hicho kina Sugu kina nani, nikasema kwani na mimi nisigombe, na mimi si msanii na jimbo langu kule liko sawa, kwani nisijaribu kwenda kufanya hivyo, japo sina kitu, lakini kutia nia sio mbaya. Na ni kweli nikatia nia kwa chama cha CUF kipindi kile, unaona bwana, nikapambana 2015, nikapambana 2020 ile, unaona bwana, lakini sikubarikiwa, unaona. Lakini sasa baada ya hapo nadhani sasa hivi kwenye hicho chama cha CUF sipo sasa hivi, nimeshatoka kule, sasa nimerudi CCM muda tu, nimerudi CCM, naona bwana. Kwa hiyo sasa hivi niko chama cha CCM na natarajia 2025 tunaangalia tutafanya nini, unaona bwana.
Kwa tutegemea 2025.
Kwa hiyo bado nipo kwenye siasa kama kawaida. Sasa hivi nimekomaa kisiasa, niko TLBS kesevile na comprendre, yani niko vizuri.
Tulisikia siasa ilikufilisi, ulikuwa na mchuma. Ulikuwa na mambo kadhaa fulani, si unajua, lakini siasa baada ya kuingia kwenye siasa kama ilikufilisi fulani vile, hilo liko sawa?
Hiyo liko sawa kwa sababu kipindi kile siasa nilivyoingia mwanzo mwanzo nilikuwa sijui, lakini nikapewa tu maelekezo kama bwana, siasa natakiwa 1 2 3, sawa bwana, kampeni kama kawaida na nini zipigwe. Haya, hela ilikuwa inatoka labda makao makuu, kwamba pesa inatoka makao makuu kwa mwenyekiti wa chama, kwamba inatoka pesa kwa ajili ya kampeni, lakini pesa ilikuwa inachelewa kutoka, na vile vile pesa yenyewe ilikuwa kidogo ni problem. Kwa hiyo ilibidi nitumie hela zangu sasa kwa kufanya kampeni, kwa sababu maji ushavulia nguo inabidi uyaoge. Na mimi nimepita kwenye kura za maoni, natakiwa nifanye kampeni. Okay, inabidi sana nifanye hivyo. Sasa nilikuwa na vigari kama viwili, nikauza ya kwanza ile, nikapambana pambana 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 pambana, mambo yakawa ndio ile bahati mbaya 2015 ikawa sikubahatika. 2020 naye nikapambana pambana, nilikuwa na kigari changu kile, nikaona hali vipi, nikakiuza kile, nikafanya mpango wa nani ya kampeni. 2020 hiyo 2020 niligombea hapo Ilala, jimbo la Ilala nyumbani. 15 nikagombea nyumbani kabisa huko nikozaliwa. Naona
Hivi Kingwendu, kabla hujaendelea hapo, unahisi 2015 au 2020 ndio ulishinda uchaguzi lakini ukafanywa vigisu? Kwa sababu kuna habari ambazo zile headline kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kingwendu aligombea na aliweza kushinda kwa madai ya watu ambao walikuwepo jimboni hapo, wanaamini ulishinda. Je, hilo liko sawa?
kwamba
Wakati unagombea 2015 wanadai watu kwamba ulishinda, ila kuna vitu ulifanyiwa kama vigisu. Sijui hilo liko sawa?
sio kweli kusema labda nifagiwa figisu, sababu kura zimehesabiwa vizuri na kila kitu na nini kwa mujibu wa sheria, kwamba ikaonekana kura upande wangu hazikutosha. Japo nikaonekana ndio niko tayari, niko ushindi, lakini kwa mujibu wa sheria ikaonekana kura hazikutosha. Uweze ukafanya figisu figisu, nikasema kama nimefanya figisu figisu, huwezi jua labda kama umefanya figisu anyway watajua wao, lakini ninachokijua kwamba kura mimi upande wangu hazikuenea.
Kwa hiyo yale ilikuwa ni baadhi ya maneno ya watu tu.
Maneno tu.
Kwa hiyo tutegemee 2025 Kingwendu Ngwendu lile utachukua form tena katika kwa tiketi ya CCM.
2025 kama kawaida lazima nichukue fomu kwa ajili ya kutetea tena jimbo langu lile, kwa sababu naona jimbo lile mpaka sasa hivi bado halijakaa vizuri, kwa sababu hata tuliomchagua naye pale naona kidogo kama hajalitendea haki lile jimbo. Sasa nataka niwaoneshe wa wilaya ya Kisarawe, wananchi wa wilaya ile kwamba kumbe Bwana Rashidi ukimpa uongozi anaweza.
Kingwendu, sera yako katika kampeni ilikuwa ni nini? Kwa sababu tunaamini wagombea, kila mgombea alikuwa na tiririka na sera zake ambazo zilikuwa zina mashiko kwa wadau. Wewe sera yako ilikuwa ni nini na nini na nini wakati unagombea?
Sera kubwa sana mimi nilikuwa napigania kwanza hospitali ama dispensary kila kata, kwa sababu kina mama wanapata shida sana wakati wa kujifungua ama wakati mtoto anaumwa, anatembea umbali mrefu kilomita 10 mpaka kilomita 15 kwa miguu. Unaona bwana, inakuwa ni shida kule, ni vijijini, tabu tupu. Unaona, pili vile vile nilikuwa naona kwamba ubovu wa barabara, barabara nyingi sasa kule zimekuwa ni corrugation nyingi sana sana, unaona hazipitiki. Kipindi hicho nadhani hata kutoka kule Kisarawe kuja Dar es Salaam ilikuwa ni shida. Barabara za halmashauri zile barabara za mtaani shida tu, mpaka ifikie hospitali ni tabu. Unaweza kumuona mama mzazi akajifungulia njiani. Nilikuwa napigania sana swala kubwa la barabara. Unaona bwana, kingine vile vile ni elimu, elimu kwamba nilikuwa nazungumzia kuhusiana na elimu, watoto wanaishia tu form 4. Shaisha form 4 ndo basi amepotelea huko. Mimi nilikuwa nagombania watoto kule wafike mpaka form 6. Unaona bwana, wasome wafikie kiwango kwamba mtoto kweli amesoma. Unaona, hivi kubwa sana nilikuwa kipaumbele vyangu ilikuwa ni hivyo. Kikubwa zaidi kingine vile vile ni maji, maji ya kunywa upande wa kule ni shida sana. Binadamu ni maji, hata viumbe vyote tunategemea maji. Huwezi kufanya chochote kama huna maji. Hicho pia ni kwa kipao changu cha mbele vile vile kwamba maji ni muhimu sana. Iwapo kama wangenipa ridhaa, nadhani kila kata ningekuwa naingiza maji. Unaona bwana, ningetafuta wakandarasi na nini ili niweze kuweka mambo sawa. Ni kiongozi naweza kusema kwamba naweza nikatatua problem za wananchi katika eneo lile husika. Unaona bwana.
Watu wakategemea pengine Kingwendu angepata ile nafasi, pengine angekwenda kule bungeni, ingekuwa ni vichekesho kama alivyomzoea. Lakini leo Kingwendu unaona unaongea vitu pointi sana, maalumati tofauti na katika namna tuliokuzoea, kiasi kwamba Kingwendu una pande mbili, una pande ya comedian alafu una pande ya serious, una play kama serious, au sio? So ni kitu poa sana kwa sababu vitu ambavyo umevisema ni vitu ambavyo pengine watu wengi wanagombea wanatoa hizo ni sera ambazo zinakuwa zinaenda. So wakati nilijaribu kufuatilia kidogo kampeni zako zile, nilimuona Bwana Kipupwe kipindi hicho, kabla hajaitwa Mkojani alikuwa ni Kipupwe, alikuwa kama ndo mshenga wako kwenye kampeni. Ile ilikuwa ni kishikaji au ulikuwa unamlipa?
Amna ule dogo mimi ndio ambaye nimefanya mipango ni kila njia mpaka ametoka, mpaka sasa hivi naona anaitwa Mkojani. Ule dogo mimi ananiheshimu sana, ananiita baba yake kama baba. Unaona bwana, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo mwenyewe akanishauri kwamba baba, mimi naweza nikawa meneja. Ile ni 2020 ilikuwa hiyo. Nikasema ina shida mwanangu, mimi nitakuwa meneja. Lakini baadaye akasema sasa inabidi huko tuliko huko siko, inabidi uchomoke huko tuingie kule ambako tuliko waliko na wenzako. Nikasema sawa. Na ni kweli baada ya mchaguzi wa 2020 nikaona okay, sasa mambo ya siasa niachane na nifanye shughuli zangu. Wakawa wananiita sana viongozi wangu wa kafu wameniita sana kipindi hicho, lakini nikaambia kweli mimi sasa siasa upande nimeona basi. Lakini nikafikiria nikaona kwamba nirudi tena nyumbani nikozaliwa, ambaye nimerudi CCM. Unaona bwana, nikaona bora nifanye nichukue maamuzi hayo. Kwa upande wangu nimechukua maamuzi ya ambayo ni maamuzi muhimu kwa upande wangu mimi.
Kwa sasa hivi CCM chama tawala.
Chama tawala CCM, niko CCM chama tawala.
Kuna mtu alikushauri uende CCM au ni maamuzi yako?
Ni maamuzi yangu mwenyewe, hakuna alonishauri.
Hakuna alikushauri.
Hakuna alionishauri.